Ndugu zangu, hizi sifa kama mnavyozisikia zinatoka kwa Allah tabaraka wa taala. Kama umeelewa mambo haya, ndio pale kama nilivyosema mwanzo kwamba usipende kubweteka. Wewe hona ni mtu mkali sana, wakati mwingine unamfanyia ukali mpaka anayekuongoza dini, wakati mwingine kosa kubwa. Yaani hata anayekuongoza dini unataka umfanyie mkali, unamtambia. Kuna watu ambao hata lugha za adabu hawana. Yaani wewe huwezi kuingia peponi. Wewe leo wewe hakuna mtume ambaye anakuongoza. Anayekuongoza ili upate pepo ndio hao hao ambao leo unaona kama maustadhi nao sijui vipi. Hao ndio wanaokusomea aya za Allah tabaraka wa taala, wewe ukazielewa ukapata kuingia pepo. Yaani ukipuuza hawa, wewe pepo huwezi kuijua unaingiaje. Lakini unafika wakati ambia ustadhi naye, yaani wewe unatumia lugha haina adabu. Unajua mashehe wetu nao bwana, hii lugha imekosa adabu. Mashehe wetu yani kinaweza kwa dharau dharau. Lau kama tungetumia dharau hiyo kumwambia jirani yako tu ambaye hana daraja ya kukuongoza jambo la dini, ingekuwa pia ni hatia. Sembuse uielekeze kwa mtu ambaye anakusomea aya za Allah, hiyo ni hatia kubwa. Sasa haya ni mambo ambayo yatakuletea kikwazo mbele ya Allah tabaraka wa taala. Jitahidi kuwa ni mtu ambaye unajitahidi kukamatika na aya za Allah tabaraka wa taala, kama alivyokuwa Umar ibn al-Khattab. Wote tunamjua katika tarehe, katika sira, Umar alikuwa ni mtu mkali, lakini pamoja na ukali wake, kana waqafana ala kitabillah, alikuwa akiambiwa aya ya Allah inasema hivi, pale pale anajizuilia asije kumkosea Allah kwa sababu ya ghadhabu iliyomwingia. Hii ndiyo sifa ambayo tunayotakiwa nayo kutoka mbinguni, tujitahidi kupambika nayo, sio kama vitu vya kupambana pambana au kama ni vitu vya hapana. Hii ni dini ambayo inaongea kitabu cha Allah na mwongozo wa Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tunaomba Allah atujalie wepesi nyoyo zetu ziweze kulainika.